Siku ya jana Country Boy Country Wiz amesherekea miaka 13 ya maisha yake ya muziki. Tunatambua Country Boy ni best rapper pia ambaye tupo naye kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava akihudumu kwenye kipengele cha hip hop. Sasa hapo jana aliipa show yake jina la Showtime na ilifanyika pale Kidimbwi Beach jijini Dar es Salaam. Wakati anazungumza na waandishi wa habari, Country Boy alisema kwamba kuna siri kubwa sana ambayo imejificha kuhusiana na namba 3. Akarejelea miaka ya nyuma kidogo, akasema kwamba mwaka 2003 ndipo mwaka wake ambao alihitimu elimu ya msingi kwa maana ya kumaliza darasa la 7. Lakini pia mwaka huo huo 2003 ndio mwaka ambao yeye alimiliki simu yake ya kwanza ya mkononi na ndio mwaka ambao alikuwa huru kufanya jambo lolote lile ambalo alijisikia. So alisubiri ili kufikisha miaka 13 ndipo aweze kusherehekea miaka yake ya muziki ambao ameufanya, na sio miaka 10 kama tulivyoona kwa wasanii wengi ambao tumewashuhudia pia hapa nchini kwetu Tanzania wakiwa wana celebrate miaka 10 au miaka 15. Yeye imekuwa miaka 13 kutokana na kwamba anaiheshimu sana namba 3. Ndio maana siku ya jana akaidedicate kwamba ni siku ya kusherehekea maisha yake ya muziki na alikuwa ana celebrate miaka 13 ya kuhudumu kwenye muziki. Lakini pia Country Wiz, Country Boy amesema kwamba anajipanga vizuri, lakini katika miaka hii 13 pia kuna vitu vingi sana ambavyo amejifunza kwenye game yake ya muziki. Na ukiangalia list ya watu ambao walikuwa wamealikwa ni watu wengi sana, lakini waliohudhuria wengi wao ni watu ambao wamemkuta Country Boy kwenye game. Tulimuona Young Lunya, tulimuona mtu kama Salman Swags, watu wengi sana, Fresh Boys pia wasanii ambao wanamilikiwa na record label yake pia walikuwa sehemu katika lile tukio pale Kidimbwi. Sasa msikilize Country Boy hapa akizungumza na waandishi wa habari na hichi ndicho ambacho aliweza kufunguka.
Sawa, Showtime. Country inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Yeah, man.
Hongera sana, miaka 13 sio jambo dogo. So far unajisikiaje kwanza leo kwa hiki ambacho umekiandaa?
I feel so great. Nadhani tumejaribu pia kuipa heshima ya rap kwa sababu mara nyingi kuandaa show kama hizi kwa watu wa hip hop imekuwa ni ngumu sana. So katika kucelebrate pia sisi pia tuna uwezo wa kufanya, sio mpaka wasanii wa kuimba tu. So yeah, we have to celebrate like this.
Sawa, kwa nini pengine tumeshuhudia wasanii wengi wakisherehekea baada ya miaka 10, wengine miaka 5. So kwa nini wewe umechukua hii 13? Ina maana gani sana kwako?
Kwanza 13 ina maana nyingi kwa sababu kwanza ile 2003 ni mwaka ambao mimi nilianza kumiliki simu, ndio mwaka ambao nilimaliza darasa la 7, mimi nilimaliza darasa la 7 2003. You understand? From there maisha yangu yaliweza kuwa huru. Unaelewa? Kwa hiyo namba 3 ile kwangu mimi pia ina nafasi nzuri sana. Na hata katika siku 7 za wiki mimi naipenda sana Jumatano kama siku yangu ya tatu bora, ambayo ni siku moja ambayo kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Kwa hiyo you can see mimi kwenye tatu naiamini sana.
Okay.
Yeah.
Tumeshuhudia wasanii wengi wakifanya muziki, wengine kufika miaka 10 ni changamoto sana. Hawawezi kufika huko. Country leo una 13. Hebu tuambie kidogo umewezaje pengine kumaintain kwa muda wote huu?
Imagine mpaka mimi nimewambia kama nimetimiza miaka 13. La sivyo mngeendelea kuniona kama Young King tu. Unaelewa? Kwa hiyo na nimekuwepo kwenye game, nimekuwa nikipambania muziki wangu. Nimekuwa nikihakikisha kwamba naendelea ku maintain ile status yangu, na namshukuru Mungu kwa sababu ya akili yangu na mawazo yangu ya kila siku kufanya muziki ambao utawafanya raia waendelee kunisikiliza kwa umakini zaidi. Unajua muziki pia unaenda na trend, lazima pia uamue kubadilika. Hata mimi wakati naanza tofauti na sasa hivi ambavyo nimekuja, yani kuna ma changes mengi sana ambayo nimeyafanya. Kwa hiyo haikuwa rahisi.
Kwenye kuanza naamini kuna
Bana, hicho ndicho ambacho alifunguka Country Boy, Country Wiz Gaddafi wakati anazungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutekeleza lile tukio lake kubwa la Showtime kucelebrate miaka 13 ya game yake ya muziki. Je, kwa hicho ambacho amekifanya Country Boy, Country Wiz, inafaa kweli kumuita the father of new generation au we need more? Kwa maana ya kwamba anatakiwa afanye vitu vingi zaidi ili kuweza kulibeba hilo jina la father of new generation. Dondosha comment yako hapo chini. Hii ni VOT Media, mimi ni Mausha Prasta na hizi ni updates za entertainment kupitia VOT ENT ya VOT Media. Kwa msimu huu wa sikukuu pia unaweza ukamtumia Mama Sabrina Fashion kuremba chumba chako, kuremba sebule yako, kuremba ukumbi au kuremba vitu sehemu mbalimbali, maskani ambayo inatumika kwa watu kusherehekea sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Kunazo bidhaa nzuri sana kutoka kwa Mama Sabrina Fashion. So unaweza ukajiongea pale mtaa Kaluta Mwanza Town, alafu ukamtumia Mama Sabrina Fashion kwa ajili ya kupata bidhaa bora za kuremba maskani yako. Kunayo mawasiliano yako mbele hapo, Sikiliza kwa makini ili uweze kujua namna bora ya kuweza kufika pale na kupata bidhaa ambazo ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuremba maskani yako. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.